Mtu yoyote anasema ya kwamba Mungu ako na mtoto, kwanza hana elimu juu ya jambo hilo, wala
Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
hawana ujuzi Kwa hivyo jambo la kwanza sisi tunajua mtu yoyote anasema ya kwamba Mungu ako na mwana, huyo kwanza hana elimu.
Naingia saa msikitini, walai mwalimu.
Ustadh Abu Bismi
Bismillah, Bismi Lai Rahim Rahman Rahim Hash Hadu Han
Bismi Lahi Rahman Rahman Rahim Ash Hadu An la pata uzima wa milele.
Wa milele.
Haya, wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, sawa? Wewe Jumapili unaenda kanisa na mimi Muislamu Ijumaa naenda msikitini.
Kanisani, Msikitini.
Very good. Je, huyu Yesu njia alikuwa akifanya ibada zake katika nyumba gani? Msikiti ama kanisa?
Mimi kwa vile nimeelewa, unajua nimezaliwa ni kama Yesu ako kuabudiwa kanisani.
Wewe umezaliwa kama Yesu. Haya, tena ako kuabudiwa kanisani.
Ni kama hata tukisomewa Biblia tunasikia ukikataa kufuata Yesu, hata Mungu huwezi ukamuona.
Ukikataa kufuata Yesu, Very good. Kwa hivyo mimi na wewe inabidi tumfuate Yesu ndio tumuone nani?
Tumuone Mungu.
Wewe unaendaga kanisani na mimi wapi?
Msikitini.
Yesu, wewe ulikuwa ukienda wapi mwalimu?
Unajua hapo sasa, Hapana, mimi nitakujibu hii swali.
Ngoja kidogo. Anijibu.
Nataka uniambie hivi. Ni Yesu kutoka nisaliwe, sitakudanganya sikuambiwa anaenda kanisani wala msikitini.
Yesu kutoka uzaliwe, na usio vizuri kudanganya, wala Asante.
Nataka unijibu hiyo swali.
Sasa leo maiki ni yake, mpe kwanza maiki. Rafiki, leo tunakufundisha bure, free, haulipi kitu, sawa?
Free kabisa.
Wacha tuone Yesu alikuwa akienda wapi. Sawa?
Na ninataka niko na swali.
Haya.
Nataka unisomee kwa Biblia ile kitabu nasema Yesu alikuwa anaenda wapi?
Haya. Ndio nataka nikufungulie Haya mwalimu, nisomee Luka ndio nzuri.
Mwalimu soma.
Safi.
4:16, twende.
4:16 Luka.
Inasemaje?
Luka 4 Luka 4:16.
16. Inasemaje?
Safi, nasema akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapa alipolelewa.
Kumbe Yesu amelelewa katika mji unaitwa Nazareti.
Na siku ya Sabato,
Kumbe kuna siku ya nini mwalimu?
Ya Sabato, akaingia katika sinagogi
Siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika nyumba inaitwa sinagogi kama Mpe rafiki.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Rafiki, kumbe desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Unajua nini maana ya desturi?
Wallahi siwezi nikakwambia.
Wakikuyu wanasema ni mutugo wa Yesu. Ni tabia ya nani?
Ya Yesu.
Kumbe tabia ya Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Ala, na wewe unaendaga wapi?
Kanisani siku ya Msikitini.
Na mimi naenda wapi? Kumbe Yesu anaenda wapi?
Sasa hapo unajua sinagogi si lugha yangu, Sielewi ni wapi.
Sinagogi sio lugha yako. Asante.
Ni kanisani ama ni msikitini?
Very good. Sasa nikuulize, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anaweza danganya?
Hawezi.
Je, Biblia inasema ukweli?
Inasema ukweli.
Mwalimu, mfungulie kijana wetu ukurasa wa 1229 katika maelezo ya 4. Nini
Sasa tunasema sinagogi.
Sinagogi
Maana ya sinagogi Hapo angalia hapa, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ni nini? Sinagogi maana yake ni msikiti Mpe kijana, kijana anafurahi.
Nimefurahia.
Umefurahia sana.
Kumaanisha sisi wote tulimsaliti Yesu na tulimupigia misumari
kabisa bure tu,
asije akasema kuna mtu mtakatifu ila ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa very good. Kumbe Yesu siku ya Sabato anaingia wapi?
Msikitini.
Wanaoingia msikitini ni Wakristo ama ni Waislamu?
Nimesikia ni wanani? Wamejiita Wayahudi.
Wayahudi ni kabila, sawa? Kama vile mimi Mmeru. Mmeru akiingia msikitini.
Anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Very good. Na Meru akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Anakuwa Mkristo.
Very good. Na Myahudi akiingia msikitini leo hii anakuwa dini gani?
Mkristo.
Muislamu akiingia msikitini Very good.
anakuwa Muislamu.
Yesu si alikuwa ni Myahudi? Akaingia wapi?
Msikitini.
Ina maana Yesu dini yake dini gani?
Ni msikiti.
Ya msikiti.
Hapana. Kumaanisha dini yake ni Muislamu.
Very good. Kumbe Yesu ni nani?
Ni Muislamu.
Sasa kuna kitu Yesu anakuwekea choice mara mbili. Wewe uchague ngapi?
Mbili.
Moja, uchague moja kati ya hizi mbili.
Yeah.
Mwalimu, kitabu cha Mathayo 7:24, twende.
Mathayo 7.
7:24.
Mathayo 7 mtozo ushuru. 7:24 Mathayo nasema, Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Inasemaje? Basi kila mtu akisikia maneno ya Bwana Yesu ukiyafanya maneno ya Yesu na mtu Mpe rafiki.
na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili.
Rafiki, kumbe ukifuata maneno ya Bwana Yesu watu watasema huyu mtu ako na nini?
Ako na akili.
Haya mwalimu, endelea na andiko.
Sasa nasema na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na kila anayesikia maneno yangu mimi Yesu asiyafanye na nani?
asiyafanye atafananishwa Na mtu mpumbavu.
Mpe ya kijana maiki. Kijana, kumbe ukisikia maneno ya Bwana Yesu usiyafanye utafananishwa na mtu mpumbavu.
Na mpumbavu.
Na ukisikia maneno ya Yesu uyafanye utafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Na kama una akili itabidi uende nyumba inaitwaje?
Inaitwa msikiti.
Msikiti. Yani Yesu anataka uwe dini gani?
Uwe Muislamu.
Very good. Yesu akikupa zawadi utachukua?
Yes.
Yes. Haya mwalimu, 3:11 Luka.
Luka 3:11.
Inasema
Wale wenye kuandika Luka 3:11, mwalimu wangu niko pale, nasema Luka 3:11.
3:11. Inasemaje? Twende.
Sasa nasema akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili
Akajibu akawaambia, kumbe Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpe Mpe kijana maiki.
ampe asiye na kanzu.
Mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
Ni wewe mwalimu.
Very good. Na Yesu anasema nikiwa na ngapi?
Na mbili.
Nikupe ngapi?
Umpe moja.
Uko tayari nikupe kanzu?
Saa hii tu.
Saa hii uko tayari?
Naingia saa hii msikitini walai mwalimu.
Ustadh Abubakar, tumsilimishe hivyo hivyo alafu mambo mengine baadaye. Waislamu semaji? Haya, utarudia haya maneno nyuma yangu. Tutasema kwa Kiarabu, alafu tutarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema bismi.
Bismillah.
Bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahman.
Rahim.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ash.
Hash.
Hadu.
Hadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
La ilaha.
Sema la.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Ila.
La.
La.
Wa
Wa hash.
Hadu.
Hadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulullah.
La.
La.
Tayari umekuwa dini gani?
Nimekuwa Muislamu.
Very good. Sasa tutarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Hala.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Anashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tayari umekuwa dini gani?
Nimekuwa Muislamu.
Umebakisha kitu kimoja, sawa? Kitu chenyewe ndio hichi. Isaya 62:1-2.
Isaya 62:2.
Inasemaje?
Sasa tunasema kwa wale wenye kuandika kitabu cha Isaya. Isaya 62.
2, twende.
Sasa niko pale mwalimu wangu kitabu cha Isaya. Wacha nimkamatie sijakaona.
Mkamatie na inasemaje?
Sasa nasema Isaya 62:2. Sasa nasema Na mataifa Haki yako.
Naam. Na mataifa Saa hii mataifa ulimwengu mzima umejua ushakuwa tayari umekuwa Muislamu. Twende.
Na wafalme wote
Na wafalme wote kina Uhuru, kina nani anaitwa nani huyu? Kasongo wataona Twende.
wataona utukufu wako. Nawe
Nawe
utaitwa jina jipya.
jina Endelea.
Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa Na kinywa Cha Bwana.
Utaitwa jina jipya na nani? cha nani? Mpe. Kwa hiyo ukishasilimu umebakisha nini? Jina mpya, sawa?
Jina mpya.
Jina ya Kiislamu, sawa? Ungependa jina gani?
Ningependa kuitwa Abdurrahman.
Naam. Abdurrahman. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo kutoka leo utaitwa Abdurrahman, sawa? Sasa ukishakuwa Muislamu kuna kitu kingine unafalia uache kufanya, sawa? 590 Qur'ani kama sijakosea.
590. Afi bismillahirrahmanirrahim. Nasema 590 Qur'ani bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Naam.
Kwa wale wenye kuandika 590.
590.
Safi.
Sijui ndio 90.
Kwa pale ni 90.
Kiswahili nacho kigumu. Aya 90. Twende.
590 Qur'ani bismillahirrahmanirrahim. Nasema enyi mlioamini,
Inasemaje? Sasa wewe kijana ushakuwa katika watu walioamini, yani ushakuwa Muislamu.
bila shaka ulevi
Twende. Bila shaka umesikia ndugu yangu, kitu inaitwa ulevi na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kamari na kuabudiwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na vinginevyo.
Twende. Na vinginevyo.
Hayo yote
Yaani ukilewa, ukikunywa pombe, ucheze kamari, uabudu Mungu si wa kweli. Mungu anasema haya yote ni uchafu, Kumbe pombe ni kazi ya nani?
ni uchafu, ni katika kazi Kazi ya shetani.
Mpe rafiki basi Kijana Maiki, kijana, kumbe ukishakuwa Muislamu uache kutumia nini?
Basi jiepusheni navyo.
Tumia pombe
Kumbe pombe ni kazi ya nani?
ya shetani.
Kwa hivyo kutoka leo ukiona mtu anakunywa pombe unamwambia unafanya kazi ya nani?
Ya shetani.
Unamwambia shindo ivasaika. Si ni kweli?
Tukikutafuta kwa huzuni.
Huzuni.
Alikuwa anatafutwa na Mungu ama walikuwa anamtafuta na baba mgani?
Acha tuangalie katika kitabu cha hiyo Luka tuone ambapo Maria anatembelewa na Maria
Sijui mwalimu shuleni.
Luka 20 na Luka ya kwanza 14.
Hebu mwalimu kidogo. Kidogo tu kidogo.
Luka ya kwanza 14.
Kabla hujaendelea kidogo mwalimu.
Yes.
Shuleni ukiuliza mwanafunzi swali anafaa jibu, si ni kweli?
Sawa. Yes.
Lakini wewe nakuuliza hutaki kujibu. Hapa Mariamu anamtafuta Yesu akiwa na baba yupi? Kwa maana umesema Mungu ndiye babake.
Sawa, unajua kuna ile inaitwa a question for a question. Sawa sawa, swali kwa swali. Ndio ndiposa na mimi nakuambia katika kitabu cha Luka wakati Mariam Yusufu wakati Yusufu aliamua kumwacha Maria kwa sababu akona ile utumbo, ndiposa malaika alimtembelea akamwambia hiyo ni ya Roho Mtakatifu, kwa hivyo usimwache.
Naam. Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo sasa ni wapi hapa anahusika akiwa baba?
Oh. Kwa hivyo sio baba, kwa hivyo Yesu sio baba. Mungu sio baba.
Yusufu si baba.
Ni baba mzazi.
Yusufu si baba wa Yesu.
Ni baba mzazi wa Yesu. Baba mlezi.
Tunaweza sema kama saa hii yule tunasema baba wa mkate.
Ni baba mlezi.
Hiyo ndio tunaweza sema Yusufu alikuwa baba wa mkate hapo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yeah.
Si baba wa mkate, ni baba mlezi, si baba mzazi.
Hiyo ndio tunaweza. Si baba mzazi. Yeah.
Kwa sababu nasaba inatoka kwa mwanaume.
Ukweli.
Si unajua hivyo?
Yeah.
Sasa hapa Mariamu anamtafuta Yesu, walikuwa na baba mgani?
Yes.
Mungu ama Yusufu?
Huyu mlezi huyu.
Huyu mlezi.
Yeah.
Aha. Sasa wewe ni mwalimu.
Yeah.
Wapi Mariamu akasema huyu mtoto wangu Yesu babake ni Mungu? Bimaana Yusufu ni baba mlezi.
Yesu mwenyewe akawaambia, Sikia, nimesikiza.
Umeshika swali yangu? Nimekuulizaje?
Kwa sababu hao tulikuwa tunasoma.
Nimekuulizaje mwalimu? Mwalimu.
Kidogo.
Nimekuulizaje kabla hujasema kidogo?
Ndio nauliza.
Nimekuuliza hivi.
Umeniuliza ni wapi imeambiwa Mariamu amesema baba wa Yesu ni Mungu.
Yesu mwenyewe anajibu, anamwambia, kwani hujui mimi nastahili kuwa kwa nyumba ya baba yangu? Wakati walienda kumtafuta, ndivyo alimjibu.
Mimi sijakuuliza Yesu, nakuuliza Mariamu. Kati ya baba na mama, subiri.
Yesu mwenyewe ndiye anasema, akasema mimi niko mimi, kwani unisipasi kuwa katika nyumba yangu?
Kati ya baba
Ndiposa sasa alikuwa pale kanisani, walikuwa na wale wa wafundishe dini ya
Aha, ndio nakuuliza hivi, kati ya baba na mama anayemjua mtoto zaidi ni nani?
Najua mtoto ni nani?
Mtoto ni wa nani ni nani?
kwanza kabisa kuna kitu umesahau. Nilikuambia Yesu alikuwa tangu mwanzo, ni eti alizaliwa akuja atukomboe katika dhambi.
Hata wewe ulikuwako tangu mwanzo.
Mimi si Yesu.
Haya, mpe huyu Zaburi 91. Hata wewe ulikuwa
91 Zaburi.
Si kana kwamba ati Yesu alikuwa, hata wewe ati haukukuwa, hata wewe ulikuwa.
Safi. 91 Zaburi.
Naam.
Safi, nasema wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Ndio. Sikiliza wewe Mungu nini? Mungu umekuwa makao yetu, generation Mpe maiki.
kizazi baada ya kizazi.
Mungu alikuwa, sisi tulikuwa kwa Mungu generation after generation. Sasa ukisema Yesu alikuwa kwa Mungu sawa, na wewe pia ulikuwa kwa Mungu. Pointi hiyo andika mahali.
Mwenye kuinjika ni nani?
Hapana, unajua.
Nataka nikukaribishie mwalimu hapa, maana leo asikia dhaifu kidogo mwili wangu.
Hapana. Lakini ndiposa nakwambia katika maandiko
Naam. Naam.
ni anasema
Hebu kwanza mwalimu, unamjua Samueli?
Samueli ndio.
Unamjua?
Yeah.
Mamake alikuwa anaitwa nani? Hana.
Hana.
Si ndio? Hana alikuwa anaenda kwa hekalu, anaomba Mungu ampe nani?
Mtoto.
Na Mungu akamfanyia kama alivyosema, akapata nani?
Nasema Eli.
Samueli.
Samueli.
Akapata Samueli.
Samueli.
Samueli ni mtoto wa roho, mbona umuiti mwana wa Mungu?
Nani?
Samueli.
Lakini Elikana alikuwa na bwana. Alikuwa na bwana. Si alikuwa na Eli.
Sijui umenipata.
Alikuwa na bwana.
Hana anamulilia, hata kuna mwimbaji aliimba Hana ni aturaga atari na kana agathire kagio ni mũiru Penina undu cia utwaraga he Ngai na mahoya.
Lakini yes.
Yaani anaomba Mungu, anamwambia nipe mtoto. Mungu akamjalia akampa mtoto. Sawa eh?
Yes.
Na kwa sababu Mungu amemjalia amempa mtoto, huyo mtoto aliyezaliwa akaitwa Samueli. Mbona humuiti mwana wa Mungu? Bimaana huyo ni mtoto wa roho.
Kwa sababu alikuwa na bwana, alikuwa ameolewa, alikuwa na bwana.
Kwani Mariamu hasi alikuwa na Yusufu?
Hakuwa ameolewa.
Alikuwa na Yusufu lakini akazaa kwa uwezo wa roho.
Hakuwa ameolewa.
Haya, acha nikukaribishie mwalimu.
Soma katika Biblia inasema hapana, leo utaniruhusu.
Mwalimu yuko hapa Saidi, akusalimia kidogo.
Akusalimie kidogo.
Akusalimia kidogo.
Utaniruhusu tafadhali. Utaniruhusu.
Anatamani kuongea.
Nitapitia kesho. Kesho nitakuja mapema.
Anatamani kuongea na mwalimu.
Kesho nitakuja mapema.
Salamu muhimu.
Mwalimu, mbona unanitoroka?
Hapana, sikutoroki.
Unajua umenishangaza sana unaposema ya kwamba Mungu ako na mwana.
Yeah.
Sisi katika elimu ambayo tumefundishwa kule shuleni na madrasa tunajua watu wawili ama viumbe viwili ndio vinasema ya kwamba Mungu ako na mwana.
Yeah.
Kwanza mwalimu, nichapie Qur'ani 18 aya 4, twende
18:4 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema
tunaambie mwalimu, kwa nini sisi Waislamu tunakataa Mungu ako na mwana? Twende, inasemaje?
safi. 18:4. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema na kiwaonye
Inasemaje hii Qur'ani? Mwalimu unanisikiliza? Qur'ani inasema na kiwaonye.
wale wanaosema
Kwa hivyo kazi ya Qur'ani kwanza imekuja kuwaonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
amejifanyia mtoto.
Hiyo ndio kazi ya Qur'ani. Ndio maana tuko hapa tukuonye wewe mwalimu, Mungu hawezi kuwa na mtoto. Endelea.
Inaendelea kusema wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Naam, wao ukisikia mtu yoyote anasema ya kwamba Mungu ako na mtoto, kwanza hana elimu juu ya jambo hilo, wala
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
hawana ujuzi Kwa hivyo jambo la kwanza, Sisi tunajua mtu yoyote anasema ya kwamba Mungu ako na mwana, huyo kwanza hana elimu. Na ukimuuliza mwalimu, je, wewe mwalimu uko na aya katika andiko katika Biblia inasema ya kwamba Yesu ama Mungu ako na mwana, atakutolea kitabu gani? Yohana. Sawa?
Yohana
Je, huyo Yohana alikuwa na elimu? Mwalimu, Matendo ya Mitume 13 ngapi? 4:13.
4:13.
Twende.
Matendo ya Mitume 4:13 nasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Naam. Basi Petro anasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yohana anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Twende.
na kuwajua ya kuwa ni watu
Na kuwajua ya kuwa Petro na Yohana ni watu Kwa hivyo Qur'ani imemaliza maneno, Biblia nayo imekuja kukazia ya kwamba ukisikia mtu anasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo hana elimu, huyo wa kwanza hana elimu wala maarifa.
wasiokuwa na elimu, hana elimu wala maarifa.
Ngojea mwalimu. Kwanza mtu yote anasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo hana elimu. Biblia pia imekubali. Sasa mtu wa pili anayesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni nani? Alafu mwalimu atatuambia huyo mtu amesema kweli ama amesema urongo. Mwalimu, kitabu cha Marko 3:11, twende.
3:11 Marko nasema, na pepo wachafu.
Inasemaje? Sikiliza mwalimu, umesumbua walimu hapa sana. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa pepo wachafu anakuja. Wewe imani yako mwalimu, hebu mpatie mwalimu. Imani yako Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Very good. Twende mwalimu, endelea na andiko.
Safi, nasema na pepo wachafu, na pepo wachafu
Naam. Na pepo wachafu, yaani mashaitani waovu, kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake.
kila walipomuona walianguka mbele yake wakilia,
Wala mapepo wachafu tena, wacha wewe, imani yao ilikuwa juu, wakilia wakisema, wewe Yesu, wewe Yesu.
wakilia wakisema, wewe, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Mpe mwalimu maiki. Mwalimu, pepo wachafu pia wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Yeah. Wa Mungu.
Kumbe wewe na pepo wachafu imani yenu ni ngapi?
Hapana.
Takbir. Ni ngapi?
Inamheshimu kwa sababu ni mkubwa.
Inamheshimu.
Inamheshimu.
Pepo mchafu anazungumza ukweli ama?
Ni mwana wa Mungu.
Very good.
Na
Subiri mwalimu, hebu nisikilize.
ndiposa nimesema lazima tupitie kwa mwana kwa sababu huwezi pata baba bila kupitia kwa mwana. Ndiposa sasa sisi tunategemea huyu Mwokozi Yesu kwa sababu huwezi kupita.
Oh,
Na ukiangalia, angalia katika kitabu cha
ngoja mwalimu, hebu nisikilize kwanza mwalimu, kitambo toe aya.
kitabu cha Luka 10 mstari wa kwanza 17, ambapo Yesu aliwatuma mitume wake, aliwatuma 72 waende wawili wawili wakiwa wanahubiri.
Mwalimu, mwalimu aya, mfungulie hiyo Luka. Asijakataa. Naam.
Wakati walirudi walisema nini?
Haya. Haya, hebu
Hata pepo inawatii.
asante.
Akawaambia nini? Msifurahi kwa sababu pepo inawatii, mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Haya, asante sana mwalimu.
Asante sana.
Sasa hebu nisikilize.
Tafadhali, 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 nitakuja kesho mapema.
Mimi najua masaa imeenda. Nisikilize. Hebu nisikilize basi. Aya moja tu alafu uende. Wewe umesema Yesu anafanya nini pia na kuokoa, si ni kweli?
Yes.
Wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani?
Mimi bado ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya.
Yeah.
Wewe sio Mwisraeli.
Mimi ni Mwisraeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Israeli hata kwa Korani vile sikumbuki imesema
Naam.
wale watapata nini ni Waisraeli wale ambao wanaabudu.
Wanaabudu.
Na Yesu Kristo amesema Waisraeli. Kwa hivyo Waisraeli si nchi ya Israeli, ni wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu ndio wanaitwa wana wa Israeli.
Kwa hivyo wewe ni Mwisraeli.
Waisraeli.
Kwa ufupi wewe ni Mwisraeli.
Kwa tribes hapana mimi, lakini huwa naabudu, mimi naabudu, na wale wanaabudu Mwenyezi Mungu ndio wanachukuliwa wakiwa Waisraeli.
Oh. Kwa hivyo kwa ufupi wewe ni Acha tusikie
7:12 Yoshua.
inasemaje?
Safi, nasema kwa wale wenye kuandika 7:12.
7:12, twende.
Acha nimkamatie 7:12 Yoshua.
Twende mwalimu.
Safi, nasema 7:12 kitabu cha Yoshua nasema ndiposa wana wa Israeli,
Inasemaje? Ndiposa kumbe mwalimu ni mwana wa Israeli, sawa?
wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao,
Hawa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao,
wakawapa visogo,
wakawapa adui zao visogo Endelea mwalimu.
adui zao.
Kwa sababu hao wana wa Israeli
Wamelaaniwa.
Kumbe wana wa Israeli wamefanya nini? Na mwalimu wetu ni nani?
Wamelaaniwa. Anasema ni Mwisraeli.
Kwa hivyo wamefanya nini?
Akona laana.